Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Wabogojo. Bwana Wabogojo.
Kaka.
Mambo vipi brother?
Mambo poa poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Maisha vipi?
Ah, Mungu anasaidia.
Sawa sawa.
Ya, Mungu anasaidia.
Kuna wasanii wanafanya mziki wa Bongo Flava, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz. Tuambie, uko upande upi?
Kote.
Wabogojo.
Ya, kweli kabisa. Unajua mimi niko hivi, mimi ni chizi mziki. Mimi mziki wote utakaopigwa yani kama Alikiba akitoa nyimbo nzuri, mimi naipenda, nasikiliza. Hata simu yangu ukiangalia kuna nyimbo za Alikiba, za wote, yani Diamond, Harmonize, Rayvanny, sijui, yani watu wote, yani wasanii wote. Mimi nyimbo ikitoka nzuri tu mimi ninayo mzee. Mimi natamba nayo mpaka ile ikiwa ya nani ya gospel sijui ya nini, mimi kama ni nzuri mimi naenda nayo tu. Mimi sina utimu.
Hauna utimu wowote.
Ya, sina utimu. Ya.
Kabisa Wabogojo.
Ya kabisa, sina utimu kabisa. Ni mimi timu yangu ni Yanga, ndio hiyo hiyo, lakini huko kwenye mziki huko sina timu. Ya, mziki wote mimi nausikiliza.
Lakini umeniambia unawasikiliza wasanii wote. Msanii gani ambaye unampa kipaumbele kabisa kwamba huyu hapa anaweza kawa ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, yeye anaweza kawa anaiwakilisha?
Anayetoa nyimbo nzuri. Unajua kama sasa hivi wanashindana shindana tu, kama unaweza kuona Alikiba katoa nyimbo nyingi, alafu unakuja kukuta tena Diamond katoa yuko juu, unakuta Harmonize naye kama Harmonize anatoa ngoma kila siku, umeona Harmonize anatoa nyimbo nyingi. Kwa hiyo yule anayetoa muziki mzuri ndio yule yule ambaye mtu unamsikiliza unaona jamaa sasa hivi yuko hapa. Mwingine akitoa naye ana muda wake na mwingine ana muda wake pia. Yeah.
Kwa hiyo hauna namba moja hapo.
Mimi namba moja mwanangu sina kabisa yani. Mimi namba moja sina kaka.
Wabogojo unakwepa swali.
Sio kama nakwepa kweli, namba moja sina. Umeona eh? Labda niseme kwa kusema labda kwa namba moja, labda kwa mtu ambaye amefanya mambo makubwa. Umeelewa? Yaani namba moja tuseme labda uniulize kwamba mtu ambaye amefanya mambo makubwa katika muziki wa Bongo Flava. Ya, ndio naweza nikasema ni Diamond. Umeona, kwa sababu ni mtu ambaye ni msanii ambaye amewanyanyua wasanii wengi. Umeelewa eh? Kamtoa huyu kawa mkubwa, huyu kawa mkubwa, huyu kawa mkubwa, mpaka na wengine wale wa zamani wanakuwa wako hapa, umeelewa eh? Kwa hiyo huyo ndo namba moja, umeona. Lakini unajua ukisema kwenye kusikiliza nyimbo, mimi nasikilizaga nyimbo zote. Yeah.
Nasikia bwana Diamond hajui kuimba bwana, japo kasaidia watu wengi sana, kainua vipaji vingi vya vijana ambao walikuwa wasikiki. Tusikia bwana, lakini mshikaji anavimba huyu bwana, Diamond anavimba huyu bwana. Ukiuliza anavimba nini? Ah, anatamba sijui nini na nini, mafanikio anaweka wazi na nini.
Amna, unajua kuna kitu kimoja kuna watu wengi hawaelewi. Msanii pia ni binadamu, ana maisha yake ya kawaida kama nilivyosema hapo awali kwamba unaweza ukaamka wewe una matatizo yako na huwezi kumwambia kila mtu matatizo yako. Sasa mtu anategemea tu akikuona barabarani hivyo unatembea tayari nichekeshe, umeona, niimbie, umeelewa? Wakati wewe mwenyewe pia una matatizo yako, sio muda wote kwamba hey, vipi mzima au njoo tupige picha. Sio muda wote wa kupiga picha. Sometimes unakuta mtu hana ile wanasema mood nzuri, yani hayupo katika ile morali ile ya kupiga picha, umeona, morali ya kuongea na mtu yeyote, kwa sababu yeye pia ni binadamu, umeona. Kwa hiyo mtu akimkuta katika hali ile, mtu anaona huyu jamaa anavimba, umeona, lakini sio kama anavimba avimbi. Alafu Diamond angekuwa kama hajui kuimba, sidhani kama wakina Koffi Olomide, sijui kina Papa Wemba kama wangeimba naye, umeelewa eh? Yeah.
Sema jamaa anawakera pale ambapo anaweka wazi mafanikio, mara sio anajipiga akiwa na picha, akiwa na pesa, akiwa na pete, sio na nini.
Kila mtu na hulka yake, umeona, kila mtu na tabia yake, umeona. Kwa hiyo huwezi, yani kila mtu na tabia yake. Mwingine alishaweka nadhiri kwamba mimi nikipata hela nitawaonyesha watu, umeona eh? Kwa sababu kama yeye kanunua gari kubwa zuri, hasa sitembee nalo barabarani watu. Kwa hiyo mtu akitembea na gari lake barabarani kiweka kishoka, jamaa anavimba, umeona, hasa kaliendeshe wapi ndani?
Sema zile ndinga sio za kwake. Unakumbuka kipindi kile alivyomsakama mshikaji?
Ya, nakumbuka.
Sakama jamaa lolozi sijui nini na nini, hiyo tairi mbovu, tairi kipara sijui na nini, walimsakama mshikaji zile ndinga zile.
Lakini wanamsakama alafu usikute wao hawana hata hizo ndinga labda. Ya, labda wenyewe wanatembea kwa miguu. Umeonaga kuna picha moja hivi waga wanapostigi Instagram, watu wamelala kwenye godoro moja hivi wengi, alafu hao ndo wanasema ndo utasikia Diamond ile gari sio la kwake, sijui nani, sijui Rayvanny, sijui kazimwa nini, umeona? Yaani wewe ukitaka kuangalia yani vizuri kabisa, wale ndo watu ambao wanasemaga sana mafanikio ya watu. Yaani unakuta mtu anaishi katika maisha ya mtu fulani, kafanya nini, umeona? Wakati mwenzake maisha anamwendea, kama gari anaendesha, anaweka na kishoka vile vile, umeona ya.
Ulishawahi kuweka wazi mafanikio yako Wabogojo mtandaoni?
Mafanikio yangu mimi nishawahi kuweka wazi.
Bwana Mimi sasa hivi namiliki mjengo, mjengo unamiliki kitu kizuri, ndinga hii hapa Escalade, kama watu wengine wanavyokuwa wanaweka mtandaoni.
Mimi bwana, mafanikio yangu mimi yako tofauti sana na watu wengine. Na maisha yangu ninavyoishi yako tofauti sana na watu wengine. Mimi mafanikio yangu mimi ni kuona familia yangu mimi iko salama kiafya yani. Pamoja na mimi mwenyewe nikiwa salama kabisa kiafya, umeona? Ya, kwa watu ambao wananijua tokea zamani mpaka sasa hivi wakiniangalia wenyewe wanajua da jamaa bado yuko. Umeelewa eh? Kwa hiyo hilo mimi ndo jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani hayo ndo mafanikio nambari moja, kwa sababu unaweza ukawa unatembelea range lakini we kila wiki unatakiwa uende hospitali ukabadilishe damu ukafanye nini. Umeelewa kaka? Kwa hiyo hata ile range yenyewe inakuwa haina nini? Hauna furaha nayo kwa sababu unajua muda wote unaweza unaishi kwa mashaka. Umeona? Lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Au mimi ndo mafanikio yangu. Ya, mimi sio mtu wa mali. Mimi ni mtu wa hali na utu. Yeah.
Wabogojo, mimi sijawahi kuona ukimposti mke wako ukasema kwamba jamani, hapa ndio mwenzenu Wabogojo napumzika.
Unajua kuna maisha ya sanaa. Umeona kama mimi kwenye hizi Instagram yangu ama Facebook nini, kule nakutana na mashabiki wangu. Umeona? Kuna wakati ndio namposti mke wangu kama ni happy birthday yake nini, siku yake ya kuzaliwa naweza nikamposti, lakini siwezi nikawa namposti mara zote. Umeona? Unajua ukishachukua mahusiano yako ukachanganya na watu wengine, hapo inakuwa balaa ndugu yangu. Ya, yani inakuwa balaa. Na kuna watu wengine unajua wako hivi, wakishakuwa wameharibu nyumbani, umeelewa? Wanakimbilia kwa posti wa kwamba ili aone kwamba yeye anapendwa zaidi, umeelewa, kuliko yule. Umeona? Si unajua wanaume wanapenda sana kudanganya wasichana. Yeah.
Hii inaleta picha gani?
Kila mtu na hulka yake. Yeah, kila mtu na tabia yake. Mimi tabia yangu ni hiyo, siwezi nikawa namposti kila mara. Yeah. Yeah.
Sawa, Wabogojo, watu wanatamani sana wasikie kitu ambacho hawakifahamu kutoka kwako. Zungumza nao pale.
Ya, mimi kitu ambacho wakifahamu kutoka kwangu, naweza nikamwambia mimi ni mtu poa sana. Ya, na heshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu, na heshimu uwepo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu yote ninayokwenda huaga naheshimu sheria ya ile nchi. Umeona eh? Na popote mtu atakaponiona asisite kunisalimia. Umeona? Kwa sababu mtu mwingine kama alafu kitu kingine unaweza kukutana na ndugu wewe, umeona kama kwa mfano mimi labda naondoka labda miaka miwili labda sijarudi au mwaka mmoja, alafu unakutana na ndugu yako ambaye wewe labda hujaonana naye siku nyingi na wala hamjawahi kuongea yani. Umeona? Ukutana naye labda haujamsalimia basi anaona wewe unamvimbia.
Vimba.
Umeona jamaa anavimba, lakini mimi ni ndugu yangu huyu katoboa anavimba, umeona eh? Sisi ni binadamu. Kwa hiyo ukimwona mtu msalimie tu. Alafu kingine tujitahidi kuhimili mihemko. Unajua mihemko? Yeah.
Hapana.
Hujui mihemko? Mihemko ya mapenzi, mihemko ya kucheka, ya kulia. Umeona? Kwa sababu ukiweza kuhimili mhemko hautoweza kumzuru mwenzio. Yeah.
Sawa sawa. Instagram jina gani bro?
Wabogojo Ford, F-O-R-D. Yeah.
Pale Ford pale mimi huwa nashindwa kuelewa Wabogojo Ford.
Wabogojo Ford.
Okay.
Yeah, ndo babangu huyo. Yeah.
Kitu gani, swali nilikuwa nimesahau. Kitu gani ambacho unakifanya ili kulinda brand yako isiporomoke?
Mimi najiheshimu na naheshimu kila mtu. Yeah. Heshima tu.
Pamoja sana brother.
Shukrani sana. Karibu tena.
Haya Wabogojo.
Haya.
Bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?